Ya kuwa na mtu kama Hamisa Mobetto.
Kwa nini?
Sio type ya wanaume anaotaka.
Hela kaka.
Hela kaka, mzigo
Ndio nakwambia sio, nakwambiaje, sio type ya wanaume wanaowataka. Mimi nisikilize mimi hapa. Hamisa mwenyewe tajiri.
Sasa wewe unajua Mobeto, wewe unajua Mobeto anataka
Wewe unajua Hamisa kwenye akaunti yake ana shilingi ngapi?
Ah, wewe
Hamisa anaweza kumlipa mshahara ule Aziz Ki na akahamia Simba.
sio kweli.
Hamisa unamjua mimi, anaweza kumlipa mshahara Aziz Ki na akahamia Simba. Sio type ya wanaume ambao anaweza akawavulia nguo akala nao.
unajua type ya wanaume wa Hamisa Mobeto?
Na wajua hakuna mwanaume Hamisa analala naye mimi simjue.
Kama nani? Type yake tolea mfano tu.
Wengi tunawajua. Wengi tu. Wote waliopita, Mwambino nilimwambia huyu ana hadhi na wewe. Ndugu yangu mfanya biashara wakati uko naye Vunja Bei nilimwambia huyu mkweli ana hadhi. Hakuna mwanamke wa Hamisa ambaye anaweza kaa naye kwenye mapenzi mimi nisimjue. Ana classic ya style ya wanaume. Aziz Ki. Unazungumza Aziz Ki analipwa milioni 300 ambaye Hamisa anaweza akamlipa na akampeleka Simba. Aziz Ki analipwa milioni 300 na Yanga inamshinda Hamisa Mobetto hiyo. My brother, tembe Hamisa ana uwezo wa kumlipa Aziz Ki na akahamia Simba.
Kwa hiyo Hamisa anaweza akamlipa milioni 300 kwa muda gani?
Si kwa mwezi, si mishahara yake.
Milioni 300 kwa mwezi.
Jamani, unajua you guys you take things for granted. Yani nyinyi kuna muda mnachukulia poa kwa sababu mnamuona mtu mtandaoni, mnakutana naye, mnacheka naye, mnapishana naye club. You guys, Hamisa ni something else.
Kwa Hamisa anapatia wapi hela zake?
Mwekezaji, mfanyabiashara yule.
Kwenye nini?
Ana maviwanda ya vitambaa China.
Ana nini?
Naambia Hamisa, sema uwekezaji wa vitambaa China.
Ana nini? Vitambaa hivyo vina
Vitambaa hivi anavyoshona manguo yake pale. Unaona bible yale? Ni uwekezaji kashare na mtu China, kiwanda kikubwa.
Namuingiza matatizo.
Simuingizie matatizo, nawaambia hiyo watu wamuelewe watu, kwa sababu nyinyi mna akili ndogo.
Lakini Mwijaku, ukitaja wafanyabiashara wanaouza vitambaa Tanzania wakubwa, yeye hayupo.
Yeye hauzi vitambaa, anazalisha. Tofautisha kuuza na kuzalisha. Kawekeza, wako wawili wamewekeza, wao wamewekeza. Hauzi, mind you. Hauzi, wao ni supplier. Yaani wewe unakwenda kiwandani walipowekeza wao unakwenda kuchukua kwenda kuuza.
Okay.
Unajua mnaweza mkachukulia utani.
Kwa net worth ya Hamisa Mobetto ikoje sasa?
Ni kubwa sana. Ni kubwa sana. Ndio maana nyinyi mnaposema eti Hamisa anatembea na Aziz Ki, ndio maana nimekuwa nimeshangaa.
Kwa Aziz Ki faida yake nini kwa Mobeto?
Ni rafiki yake, ni entertainer. Ni mtu ambaye anamchekesha.
Kwa ajili ya nini?
Aziz nani, Hamisa anapenda kucheka.
Kwa hiyo Aziz Ki ni mchekeshaji.
Vibaya mno. Ni comedian mzuri sana. Nyinyi mnamjua, kaeni naye karibu. Ni comedian mzuri sana yule. Yaani Hamisa anacheka anafurahi. Na kitu kimoja watu hawajajua, hata watu wanaingia kwenye mapenzi na uhusiano na Hamisa, wanafeli kitu kimoja. Wanapenda kuwa serious.
Hawataki kuchekesha.
Yani wao wasiongee vitu kwa uzito, wawe simple simple.
Sasa mbona kuna wachekeshaji wengi tu tunajua marafiki zake.
Sasa sitegemea kampenda. Kwa sababu unaweza kaa entertainer akaenjoy.
Yaani yeye alijuaje Aziz Ki anachekesha?
Si unamuona tu alivyokuwa anamuona. Kwa Aziz Ki ukimwona ucheki. Yaani ukimwona Aziz Ki unacheka.
Lakini kuna watu wanasema kwamba hakuna urafiki wa mwanamke na mwanaume.
Sasa ndio upo. Sasa kwa sababu Hamisa tajiri, Aziz Ki ni mchezaji.
Tajiri.
Aziz Ki. Shikeni.
Mwijaku, naomba tutajie A-list ya mastaa wa Bongo matajiri watano tu.
Master.
Wa kike.
Wa kike.
Ah no, hata wa kiume tu taja. Taja wa kike, taja na wa kiume.
Wa kike.
Wa kike tajiri kabisa anaongoza ni Hamisa Mobetto.
Namba 1.
Hamisa Mobetto.
Namba 2.
Wa pili kuna mama mjasiriamali ambaye ana hisa kubwa ECOWAS. Iko benki ECOWAS. Niseme.
Sio ECOWAS alafu ni ECOWAS.
ECOWAS. Nimekosea pia huko. Mshabata anaitwa Raula. Watatu anakuja ubinti ambaye mwanzo alijiingiza kwenye mziki akatoka kaolewa na mfanyabiashara mkubwa. Nani? Mrs. Reginald Mengi.
Ah, okay, mengi.
Nani anaitwa?
Reginald.
Jackie.
Jack. Yes, Jacqueline Ntubayaliwe.
Hivyo hivyo.
Jacqueline Ntabayaliwe.
Ntabayaliwe.
Yes.
Mtabaliwe.
Wangapi huo?
Huyo watatu.
Watatu.
Watatu. Wanne unakuja kumkamata Mrs. GSM.
Okay.
Kwa hiyo Miss GM anamshinda ila Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto anamshinda.
Hamisa na maana amshinda.
Hela ni za mume yule, ila kwake kawekeza kidogo.
Ehe, huo wa nne.
Alafu wa mwisho kabisa ambaye hutaki tuambii tu wa kweli tu, unajua tusipinde pinde nini, umeona? Alice.